Dhabihu, manake madhabahu inaanza kusema badala ya wewe kupigana ama kujipigania wewe mwenyewe, Mungu anakwenda kusimama badala yako. Unanielewa vizuri, watumishi wa Bwana? Manake ile vita ama jitihada zako za kibinadamu, Mungu anakwenda kushughulika mwenyewe. Ukisoma maandiko vizuri katika kile kitabu cha Bwana Yesu asifiwe, Samueli wa pili 24:25, utaona mtumishi wa Bwana Daudi, kuna jambo ambalo walikuwa wakilipitia, na kulingana na hilo jambo kukawa na tauni. Daudi alipofika hatua akatambua jambo, akaenda kuijenga ile madhabahu. Maandiko yanasema baada ya kujenga ile madhabahu na kutoa dhabihu mahali pale, maneno ya Mungu anasema tauni ikazuiliwa. Kilichozuia tauni kuua watu hakuwa Daudi, ilikuwa ni ile madhabahu aliyoisimamisha. Tumeelewana vizuri? Maanake madhabahu ndio ikaenda sasa mbele ya Daudi, badala ya Daudi kuhangaika, jitihada zake zote zikasimama, madhabahu ikaanza kufanya kushughulika na ile tauni, na maandiko anasema tauni ikazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya tatu, madhabahu huharibu madhabahu zilizotangulia. Bwana Yesu asifiwe. Unapoinua madhabahu inakuwa na tabia ya kuharibu madhabahu zilizotangulia. Baba ametoa mfano kwamba tumekuwa tukiomba, tukiharibu madhabahu mbalimbali, tukivunja madhabahu mbalimbali. Unapovunja madhabahu, tumeona vizuri kama ambavyo tulikuwa tumeomba, kama ambavyo tumekemea na tumekataa, ili hauwezi ukavunja tu madhabahu ukaacha hivyo hivyo. Tumeona vizuri? Maana ukivunja unasema una haya mapepo, sijui madhabahu ya kwamba watu wanakufa, mtu akifika miaka 18 anakufa, ama kila mwaka mtu anakufa katika hiyo nyumba, ama kila mtu katika hiyo nyumba ana tabia fulani, ama ni maskini, ama anaugua ugonjwa fulani, unasema ugonjwa siutaki. Au kama ni binti akiolewa akifikisha miaka fulani au miaka 2 kwenye ndoa anaachika, au mwingine lazima akizaa mtoto wa kwanza anakufa. Tumeona vizuri? Tumeona vizuri. Sasa hiyo ni madhabahu ambayo imeshawekwa na familia kwamba kila mtu atakayezaa mtoto wa kwanza lazima afe. Hata ukishavunja hiyo sasa, lazima usimamishe madhabahu nyingine. Maana yake kusimamisha madhabahu nyingine, maana yake itanena tofauti na ile madhabahu iliyokuwa imefanya imesimamishwa. Tumeona vizuri, watumishi? Maneno anasema hivi. Tuangalie kile kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12. Tulizungumza sana kwa habari ya Gideoni na nimempenda mfano wake ni mzuri. Ukiangalia Gideoni 6:12, wakati Mungu amemtokea na Gideoni akawa, Mungu akamwambia maneno haya, akasema ewe shujaa. Tumeona vizuri? Kwa maana gani? Gideoni akasema Mungu, hapana, hauwezi ukaniita mimi shujaa. Tumeona vizuri? Kwa nini Gideoni anakataa kuitwa shujaa wakati Mungu amemuita shujaa? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Gideoni aliposikia habari za Mungu na uzao wa Gideoni, maanake ulikuwa ni uzao wa watu wabarikiwa, watu wa kuinuliwa, lakini akiangalia katika hali halisi akaona ni tofauti. Tumeona vizuri? Mmoja anaweza kanifunulia hapo Waamuzi 6 mstari wa 12 na 13. Tusome hapo.
Mstari wa Waamuzi 6:12 anasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu?
Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia. Gideoni akaanza kulalamika kwamba inakuwaje niitwe shujaa? Hali ninayoishi, maisha ninayoishi, hakuna amani, hakuna furaha, ufukara, umasikini, kuteswa, watu wanakufa, mambo hayaendi, ninafanya kila kitu kwa bidii lakini haviendi. Tofauti kabisa na ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si ndio ukweli wapendwa? Hayo yote yanatokea kwa sababu ya madhabahu zilizokuwepo. Madhabahu zilizokuwa zimejengwa, zilikuwepo madhabahu za bahari ambazo zilikuwa zinakinzana na madhabahu ya Gideon, wao hawakunyanyua madhabahu, walikaa tu wakafikiri ni hali ya kawaida. Tumeona vizuri? Kwa maana yake Mungu akashuka ili kumsaidia, ili kumwezesha. Ndio maana Mungu akaanza kumsaidia ya kwamba abomoe zile madhabahu za bahari, kama ambavyo tumekuwa tukiomba tukiharibu madhabahu mbalimbali zinazotutesa, zinazoharibu hatima yetu. Tumeona vizuri? Lakini baada ya maelekezo hayo, Mungu alipomwambia haribu madhabahu za Baali, na akazivunja kweli.